Ya dhambi, kutakasa mioyo, si kazi ya mikono iletayo wokovu, nikitoa machozi, nikifanya na bidii, siwezi kujiosha, unioshe wewe tu. Mkononi sina kitu
Ila msalaba wako.
Ni mtupu, nipe nguvu,
Ni mnyonge, nipe nguvu,
niondolee taka,
nitakase, sijafaa.
Nikaapo duniani,
Nifikapo kifoni, nitakapofufuka, nitakapokuona,
mwamba wangu wa kale,
kwako nitajificha.
Ni salama rohoni mwangu, salama, salama, haleluya, rohoni, ni salama rohoni mwangu, ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa, amekufa kwa roho yangu, salama, salama, haleluya, rohoni, ni salama rohoni mwangu, dhambi
Dhambi zangu zote
wala si nusu, zimewekwa,
zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu.
wala kwa sababu Salama,
Salama,
haleluya, rohoni, salama,
ni salama rohoni
mwangu, e Bwana,
E Bwana, himiza siku ya kuja,
panda litakapolia,
utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu.
Salama,
Salama,
haleluya, rohoni, salama,
ni salama rohoni mwangu.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu, tuna kila sababu ya kusema ni asante kwa wakati na majira kama haya. Asante kwa upendo wako katikati ya maisha yetu sisi sote. Asante Yesu kwa ajili ya familia hii nzima, e Bwana. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umekuwa pamoja na watoto wako tokea walipoanza safari ile ya kufika katika eneo hili, e Bwana. Ushukuriwe, lihimidiwe jina lako Yesu kwa namna ambavyo uso wako ulikuwa pamoja nao. Japo Mungu wamekutana na changamoto mbalimbali, lakini bado uso wako umeendelea kuwa pamoja nao. Pokea sifa na heshima zote Mungu, zifikie mahali pako pa juu palipoinuka. Asante Yesu kwa kuwa umekuwa pamoja nao katika mipango yote Yesu ya kumpumzisha mama yetu Beatrice. Heshima na tukuzo zote Mungu zifike mahali pako pa juu palipoinuka. Tazama Bwana Yesu, wakati huu tunapoenda tena kuaga mwili wa mama yetu mpendwa, Ninaomba Mungu endelea kubaki pamoja nasi, endelea kutuimarisha e Bwana, maana tunajua Mungu, faraja ya kweli inatoka kwako, faraja itakayodumu milele katikati ya maisha yetu, katikati ya maisha ya familia hii e Bwana, ni wewe pekee Bwana. Waimarishe Yesu, watie nguvu e Bwana. Tunaenda kinyume na kila mpango wowote wa adui mwovu utakaojidhihirisha tena mahali hapa. Usipate uhalali wala usipate mamlaka katikati ya mahali hapa e Bwana. Yesu, tunapoenda kuanza Bwana, naomba ukaanze pamoja nasi, ukahitimishe pamoja nasi e Bwana, hata muda ule wa ibada, Roho Mtakatifu wako akaendelee kutulia mahali hapa. Tunakusihi Yesu, ukaanze nasi na hatimaye Bwana ukaimalize pamoja nasi. Kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kushukuru, amen. Mwongozo wa kuweza kumtoa mama yetu. Karibu MC.
Nashukuru mno mwinjilisti kwa huduma hiyo ambayo umetutangulizia katika shughuli hii. Mungu akubariki sana. Basi niwaalike vijana kwa ajili ya kutusaidia kurejesha mwili pale mahali ambapo tutafanyia shughuli za ibada sambamba na heshima za mwisho. Lakini niwaalike wanaohusika na maua tusaidie kuyasogeza ili vijana waweze kuingia na kutimiza wajibu huo, huku mwinjilisti akiendelea kutuongoza kwa nyimbo wakati tunatimiza jukumu hilo.
Mashaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea na omba Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande milima asumbuapo shetani, natazamia mbinguni, nitafika na imani. E Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande milima yote Bwana, e Bwana unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya le mawingu, nitaomba Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, wokoe moyo wangu, ngome nyingine sina, mea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema.
Arusha, Dar na kwingineko, na hata maeneo ya hapa tunapofanyia shughuli hii, kwa wale ambao watakuwa wamejiandaa katika jambo hilo. Tutakuwa tunapokea hizo salamu, tasaliwa na salamu mbili tu, kanisa, serikali, pamoja na neno la boma ambalo hayo yatafanyika baadaye baada ya neno la kuvunja matanga kule mwishoni. Kwa hiyo niombe tuwe kwenye maelekezo hayo.
Mzee Kaaya pamoja na majirani na ndugu marafiki wote, poleni sana. Mimi nina salamu kutoka Marekani kwa familia ya Kisaka.
Kwa ujumla wao. Wamewapa pole sana, na akasema Mungu akawe mfariji wenu. Amen. Nina pia rambirambi ambazo amesema kwamba ni mkabidhi Anlis. Asanteni.
Karibuni kwa kushukia upande huu niliposimama, kisha tunatokea upande wa pili. Ule upande wa juu kuna viti, lakini upande ule wa mashariki naona pia kuna viti vya kukaa. Karibu. Ataweka Angelina, wadogo wa marehemu, wajomba wa marehemu, shangazi wa marehemu, Loseriani, Losijaki, baba mdogo wa marehemu ambaye ni Peter Msaki, mama mdogo wa marehemu Mama Ludo Grace Kiwel, Mama Exaudi, wajukuu wote kwa pamoja. Alafu watafata wakwe wa watoto wa marehemu.
Ya jito hilo ni uzima unatoka
kwa Yesu. Damu yake yenye kiasi kikuu imemwagwa tusafishwe. Ninakuita nawe njoo, utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyategeule.
Vitabu vyetu vidogo kurasa ule.
Na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote watauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho, atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa kwanza, adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Na Yesu mshindi wa mauti anasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambao wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiaye mimi hajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata uzima wa milele. Je, unayasadiki haya? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Amen.
Asifiwe sana. Historia fupi ya maisha ya mama yetu Grace Joseph Msaki Kaaya. Kuzaliwa. Mama yetu Grace Joseph Msaki Kaaya alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 10 1948 Majengo Moshi, katika mkoa wa Kilimanjaro. Alikuwa mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya mzee Joseph P. Msaki na mama Fuige S. Moshi. Ubatizo.
Mama yetu alibatizwa mwaka 1949 katika ushirika wa Majengo Moshi na alipata kipaimara mwaka 1961 katika ushirika wa Majengo. Ubatizo. Sorry. Elimu. Mama yetu alianza shule ya msingi mwaka 1955 na kuhitimu darasa la 8 mwaka 1962 katika shule ya msingi Majengo Moshi. Mwaka 1963 alijiunga na elimu sekondari katika shule ya sekondari ya Machame iliyopo mkoani Kilimanjaro na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 1966. Mwaka 1967 mama yetu alijiunga na chuo cha uwaziri Nairobi, Kenya na kutunukiwa cheti cha katibu muhtasi. Ajira. Mwaka 1968 mama yetu aliajiriwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki, East Africa Community, kama katibu muhtasi. Katika mwaka 1975 alifanya kazi kwenye chuo cha takwimu cha Afrika Mashariki kilichopo Dar es Salaam. Baadaye alihamishiwa Tume ya Mipango, Ofisi ya Rais mwaka 1989 na kustaafu mwaka 2008. Ndoa. Mama yetu alifunga ndoa na Wilson Kaaya mwaka 1972 katika usharika wa Majengo Moshi. Mama alijaliwa kupata watoto 6, watano wanawake na mmoja wa kiume ambaye alishatutangulia mbele ya haki. Mama ameacha watoto 5 na wajukuu 11. Ugonjwa. Mama yetu alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya viungo na shinikizo la damu kwa muda mrefu, na alikuwa akipata tiba mbalimbali zikiwepo hospitali za Muhimbili, Kitengule na kwa Daktari Ole Kiluvya. Mauti. Tarehe 2 mwezi wa 7 2026 saa 3 usiku, hali ya mama ilibadilika na akapelekwa kwa Daktari Ole, lakini baada ya saa 1 kupita, Mungu alimpenda zaidi akampumzisha. Shukrani. Familia inatoa shukrani kwa madaktari na wauguzi wa hospitali za Kitengule, kwa Daktari Ole na Muhimbili kwa jitihada za kutaka kuokoa maisha ya mama yetu. Pia tunashukuru viongozi wa kiroho kutoka usharika wa Kiluvya na Nguruma kwa huduma ya neno la Mungu lenye faraja. Vile vile tunashukuru jumuiya ya Safina Kiluvya kwa ushirikiano na kutufariji kipindi cha msiba. Tunatoa shukrani kwa viongozi wa serikali, ndugu, majirani na marafiki kwa kutukimbilia wakati wa msiba wa mama yetu. Hatuna cha kuwalipa, ila tunaomba Mungu wetu azidi kuwabariki na muendelee na upendo huo. Bwana alitoa, Bwana alitwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Tunapojiandaa kusikia ujumbe wa neno la Mungu, tutamsifu Mungu kwa namba ya 319, Yesu unipendaye. 319, Yesu unipendaye.
Yesu unipendaye,
Kwako nakimbilia,
ni wewe utoshaye, mwovu akinijia,
yafiche ubavuni Usinitupe Bwana, nipe neema yako, ninakuandamia mwenye kuniwezesha, shari wanikingia, vitani wanitosha. Nakutaka mpaji, vyote napata kwako, niwapo muhitaji, utanijaza vyako. Na waangukao wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu.
Tumshukuru Mungu. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako na fadhili zako zilizo nyingi sana katikati ya maisha yetu. Tunasogea mbele zako kwa ajili ya familia ya kwa Kaaya na kwa Msaki, ambaye Mungu umeondokewa na mpendwa wao, mama yetu huyu na bibi yetu, ambaye Bwana umemuita kuja kwako. Tuko mbele zako Mfalme, tukiomba neema, tukiomba msaada, tukiomba faraja kwa ajili ya familia hizi, lakini pia kwa ajili ya waombolezaji wote tuliokuja mahali hapa. Tunakuomba Bwana, muimarishe baba, imarisha watoto, imarisha wajukuu, imarisha ndugu wote wa pande hizi mbili, na sisi sote tuliokuja mahali hapa tuimarishwe kwa neno lako. Tupo tayari kukusikiliza sasa, ukaseme na mioyo yetu, uliye Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni kitabu cha Kutoka mlango ule wa pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Kitabu cha Kutoka mlango wa pili mstari ni ule wa kwanza mpaka ule wa 4. Nami niwatangulia kusoma katika jina la Yesu. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Amen. Naomba tukae wapendwa. Nirudie tena kutoa pole kwa familia ya kwa Kaaya, ya mzee wetu mzee Kaaya, watoto na wajukuu na wote ambao wameondokewa na mama. Lakini pia familia ile ya kwa Msaki ambayo wamekuja kwa ajili ya mama huyu. Ni simame hapa kuwapa pole. Poleni sana wapendwa. Narudia tena poleni sana. Bwana Yesu asifiwe. Kweli tumekuwa tukipita kwenye wakati wa kipindi hichi, mazishi kila mahali, lakini yote bado tunamtazama Mungu aliye msaada wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuendelea, nilipokea taarifa ya mazishi haya kutoka kwa familia walipoenda kwa kiongozi wa jumuiya. Baadaye nikapokea taarifa kutoka kwa mzee wa kanisa, na baadaye nikawasiliana na mchungaji kule usharika wa Kiluvya kwa habari ya ibada ya mazishi ya mama yetu. Nipata historia kwamba ni watu ambaye walikuwa kanisani. Mzee wetu mzee Kaaya ametumika sana kwenye usharika wa Kiluvya, na mama wamejitoa sana kwenye ule usharika. Nimeungana na wazee wa kanisa hapa, wameweka bidii sana kule. Lakini Tunamshukuru Mungu hata kwa ajili ya miaka ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu kwa ajili ya miaka ya mama, kwa jinsi ametumika madhabahuni kwa Mungu. Najua kumtumikia Mungu ni neema ya ajabu sana. Lakini niseme neno moja kabla kuingia kwenye mahubiri. Sisi usharika wa Nguruma, niwaombe wale ambaye ni washarika wa Nguruma ambao wako nje ya usharika wa Nguruma, hebu jitahidini mjiunganishe na usharika wenu wa nyumbani. Yaani kama tuko huko mikoani, mzee sasa tayari umri umesogea, lakini ana vijana, ana mabinti, ana familia. Tumepambana sana katika hili na tuna grupu la WhatsApp la washarika wote wa usharika wa Nguruma, walioko nje na walioko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kuifanya kazi ya nani? Ya Mungu. Nilikuwa naongea na mzee wa kanisa hapa, namtania mzee Lema, na ambaye Wachaga nawapongeza kwa kweli. Japo mko mikoani kule Dar es Salaam, mpo Mwanza, mpo nje ya nchi, lakini nyumbani huwa msahau. Si ndio jamani? Nyumbani huwa wafanyaje? Mwezi wa 12 na Pasaka utawakuta wapi? Na mchungaji wao anawatambua na mwinjilisti wao anawatambua kabisa. Kwa hiyo nimesema nizungumze si kwa ajili ya familia ya Kaaya, lakini inawezekana kuna mama huko hapa na baba huko hapa, una kijana wako yuko nje mbali kabisa na ni msharika wa Nguruma na tumfahamu. Tunaomba tuletee hao watoto, tuletee hao vijana, tuletee hizo familia. Tuna vijana wetu wa Nguruma ambao wako nje, siwataji tu majina, lakini wanafanya sana usharika wa nyumbani. Tuna wakina baba, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kisanga, alikuwa mbunge, si ndio? Yuko Dar es Salaam huko, lakini taarifa anapata za usharika wa wapi? Wa Nguruma. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine siwataji, wako wengi sana, nimetoa tu mfano. Wako Mwanza, wako Singida, wako Mbeya, wako Shinyanga, wako Dar es Salaam, wako sehemu mbalimbali, lakini wanajua kuna usharika wa wapi? Wa nyumbani. Naomba wale wapendwa, kama una mtoto wako anasoma chuo yuko mbali, lakini asili yake ni hapa Nguruma, muunganishe na usharika wa nyumbani. Sasa hivi kuna mtandao umetuleta karibu sana, kuna grupu la WhatsApp, si ndio? Tuna washarika wote kwenye grupu la nini? La WhatsApp, walioko ndani na walioko wapi? Nje. Wanajua taarifa za usharika wao wa nyumbani, wanajua maendeleo ya usharika wao wa. Na hapa Meru tunaweza, kama Uchagani wanaweza, na hapa Meru tunaweza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wafanye nyumbani, kwa sababu mwisho watu wanarudi wapi? Nyumbani. Na watu wakaswahili wakasema nyumbani ni nyumbani. Kafanyeni huko. Na mimi mchungaji wao nawaombea sana. Jamani, Mungu awabariki huko mikoani, awabariki huko mlipo nchi za nje. Lakini wanajua nyumbani panaendeleaje. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema haya, nimesoma neno hili la Kutoka, kitabu cha Kutoka mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 4. Kitabu cha Kutoka kinatukumbusha mambo ya msingi. Kinatueleza kwa habari ya baseti ya vyombo kule, sauti isije kaumia kifua. Tengenezee vizuri. Kinatueleza habari ya taifa la Israeli walipokuwa wakiishi katika nchi ya Misri. Na baada ya kuishi kwenye ile nchi, unafika wakati sasa wanataka kutoka katika ile nchi. Waliingia kama familia, na wakati wa kutoka wanatoka kama taifa. Sasa kwenye mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 4 unatuelezea kwa habari ya kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Musa na jinsi alivyozaliwa. Anatajwa baba yake, anasema alikuwa Mlawi mmoja, akamwoa binti mmoja, na baada ya kumwoa akapata mtoto, na huyu mtoto ambaye anatajwa kwa jina la Musa, na ndo habari zake ambayo tunaangalia hapa kwa ajili ya kijana huyu Musa. Wapendwa, taifa la Misri walipoona taifa la Israeli waliingia kama familia ya mzee Yakobo, wanaanza kuongezeka, wanaanza kuwa wengi, wanaanza kuzidi kwa namba, wakaingiliwa na wivu. Wakasema hawa watachukua nafasi zetu, hawa watatutawala. Kwa hiyo tutafute mbinu yoyote tuweze kuwakandamiza, tuweze kuwaumiza ili wasiongezeke. Na njia mojawapo ni kuwaondoa wazaliwa wa kwanza, watoto wa kiume wote ili wasiongezeke.
Na Musa anazaliwa kipindi hicho. Kwa hiyo wanataka kumuondoa Musa. Huyu mama baada ya kumzaa Musa anawaza jinsi ambavyo ataweza kumficha Musa ili asiweze kuzurika. Anamficha mwezi wa kwanza, anamficha mwezi wa pili, anamficha mwezi wa tatu. Baadaye anashindwa kumficha. Na kwa nini wauawe? Kwa sababu kinachoongoza hapo sio kingine, ni roho ya wivu. Walikuwa na wivu kwamba hawa wakiongezeka wanaweza kututawala. Na mahali popote penye wivu kuna roho ya Kimisri na ni ya kukemewa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali penye wivu, mahali ambapo kuna wivu wowote, iwe kwenye familia, iwe kazini, iwe kwenye biashara, hiyo ni roho ya Kimisri na inapaswa kukemewa katika jina la Yesu. Kwa hiyo wanaingiwa na wivu, wanawaza jinsi ya kuwaumiza, jinsi ya kuwakandamiza ili wasiongezeke. Natamani tuangalie vitu vichache kwenye mistari ambayo tumeisoma. Jambo la kwanza, kuna wakati akili zetu, mawazo yetu yanafika mwisho kabisa. Kuna wakati akili zetu, mawazo yetu yanakwama kabisa, hatuoni majibu ya kile ambacho tunakitafuta. Mama huyu hapa alifikia mwisho kabisa, amemficha Musa, amemficha, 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 baadaye ameshindwa kabisa. Maana yake akili yake imefika mwisho. Hata hapa kuna watu ambao akili zao zimefika mwisho. Anawaza baada ya hapa nini kitaendelea kwenye hatima ya maisha yangu, nini kitaendelea kwenye ile biashara, nini kitaendelea kwenye ile kazi, nini kitaendelea kwenye ile familia, nini kitaendelea. Maana yake akili imegota mwisho. Ukimkuta mtu njiani anaongea mwenyewe usimcheke, muombee. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anapita njiani anaongea mwenyewe, anazungumza mwenyewe, usimcheke. Maana yake akili imefika mwisho. Amewaza, amekwama. Yawezekana mfukoni ana barua ya kuachishwa kazi. Inawezekana kwenye maisha yake alikuwa na duka ambalo anategemea, moto umewaka umemaliza duka kabisa. Yawezekana kwenye ndoa yake anapita kwenye wakati mgumu, kwa anajikuta anaongea mwenyewe. Akili imefika mwisho. Mwambie jirani yako akili imefika mwisho. Mwambie akili imefika mwisho. Kuna wakati akili inafika mwisho. Kama mwanadamu unawaza, unawaza, unawaza. Umeenda hospitali hii, umeenda hospitali ile, umetumia dawa hii, umetumia dawa ile, akili imefika mwisho. Hata huyu mama akili ilifika mwisho. Akafanya maamuzi ya kumtupa yule mtoto. Akili imefika mwisho. Amemficha, amemlinda, amemtunza, akaona siwezi tena. Wapendwa, nilipokuwa nasoma mstari nikaona kwenye ibada ya mazishi nizungumze kwa habari ya familia. Mstari wa 3 unasema kwamba na alipokuwa hawezi kumficha tena, alipokuwa hawezi nani huyo? Huyu mama. Huwa anajiuliza kama mama ndo anamficha mtoto, baba alikuwa yuko wapi? Na kwenye mstari wa kwanza anatajwa nani? Baba. Taifa la nini? Walawi, si ndio? Baba Mlawi, si ndio? Lakini hapa anayemficha mtoto ni nani? Mama. Swali la kujiuliza, akili ya kujiuliza, na nilichojiuliza cha kwanza, baba alikuwa wapi? Nilitegemea aseme kwamba walipokuwa hawawezi kumficha tena, maana yake baba na nani? Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tuna jambo la kuzungumza kama wanaume. Tuna jambo la kuongea kama wanaume. Tunapaswa kukaa kikao kama wanaume. Kuna mahali tumesogea hatuonekani. Rudi kwenye habari ya Adamu. Wakati mke wake anakuja kujaribiwa, Adamu hakuwepo. Alikuwa wapi? Na walikuwa wawili tu. Alikuwa ameenda wapi? Na hapa pia anaonekana mama peke yake.
Alipokuwa hawezi kumficha tena, maana yake mama amepambana, amepambana, ameshindwa mwenyewe. Baba yuko wapi? Tujiulize wanaume tulioko hapa. Baba alikuwa na malezi ya familia yanamhitaji baba, yanamhitaji mama. Bwana Yesu asifiwe. Malezi ya familia ni ya watu wawili. Malezi ya familia ni ya baba na mama pasipo kutegeana. Sema amina kwa sauti kubwa. Malezi ili mtoto atokee bora. Na kuambia ukweli baba, ili mtoto atokee bora anamhitaji baba, anamhitaji mama, kwa kushirikiana pamoja. Sasa wanaume turudi hapa. Anasema alipokuwa hawezi kumficha tena. Nani? Mama, sio baba. Nazungumza na kina baba. Ni rai yangu kuwaomba wanaume, mnasikia sauti hii mahali hapa, turudi kwenye nafasi. Na wale ambao tumebaki kwenye nafasi tuendelee kubaki kwenye nafasi. Sijaeleweka. Naongea na kina baba. Wakina baba mnasikia sauti hii, turudi kwenye nafasi kwa walioondoka, na waliopo wabaki kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukubali kuwasaidia kina mama wa mzigo. Changamoto iliyopo, wanaume wengi, sio wote, wamewaachia wanawake kupambana kwenye gurudumu la maisha kwa ajili ya familia. Wamewaachia kwenye uwanja wa mapambano. Wapambane usiku, wapambane mchana, ili familia iende mbele. Ndio wajua watoto wataendaje shule, ndio wajua watoto watavaaje, ada itapatikanaje, na mengine mengi. Na amepelekea kina mama wengi kujiingiza kwenye vitu vigumu, kwenye mikopo migumu, kausha damu. Mama anakimbizana na vikoba mpaka akijipaka mafuta yanadunda. Amejaribu Carolight, amejaribu si mengine yapi, amejaribu Medivin dawa. Mafuta yamekata, anawaza vikoba, anawaza marejesho. Marejesho saa 3, marejesho saa 6, marejesho saa 9, saa 12. Anawaza marejesho. Akili haikamati chochote, anachowaza ni marejesho. Akishtuka usingizini usiku, marejesho. Akilala usiku, marejesho. Wakati wanaume tukilala tunakoroma, mama hapa usingizi umekata. Usingizi umekata. Kesho anajua kuna kikundi fulani napaswa nipeleke la nini? Marejesho. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Hata ukifika ule wakati wa usiku, nasema wakati wa usiku, hata ule wakati wa chakula cha usiku, mama anasema tu wewe kula, ukimaliza funikia hapo. Kwa kweli hali ni mbaya mbaya mno. Hali mbaya. Wewe maliza, wewe fanya, wewe kula ukitosheka. Nimesema chakula jamani, msinukuu vibaya. Kwa sababu hata yani akili yake anawaza kesho nikiamka nitaamkia nyumba gani, nikakome kope kwenye sakosi gani, nirejeshe marejesho. Naongea kwa uzuri, kwa kuumia, kwa sababu naona. Na wakati mwingine marejesho yanapeleka pabaya. Sitaki tu niseme. Sisemi tu, lakini anapeleka pabaya. Ndoa ziko ICU, ndoa ziko taabani. Mama amepambana mpaka dakika ya mwisho, haoni njia. Kina baba, mzee mwenzetu hapa alikula kona. Mzee Mlawi hapa alikula nini? Alikula kona. Anaambiwa mama alipojaribu kumficha yule mtoto, aliposhindwa miaka 3, akamtengeneza kisafina. Angalia hata wakati wa kutengeneza kisafina baba hayupo. Wanaume wametulia. Baba hayupo, mwanamke anatengeneza kisafina mwenyewe, anapaka lami, anatengeneza mwenyewe. Baba hajarudi bado. Bado hajaja hapa, mimi simuoni hapa. Na kuambia mwanaume kwa uchungu upate hasira, ukalee familia yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna mgogoro gani, kuna shida gani, watoto wako hawajawahi kukukosea, tunza watoto wako katika jina la Yesu. Lakini nanyi kina mama msituone boya tukija nyumbani.
Watuonaga maboya tukija nyumbani hatuelewi somo. Hakuna kitu mwanaume anapenda kama mahali penye amani. Sasa unaoa sabufa. Unaoa nini? Sabufa. Inaongea hiyo. Inaongea. Ukiweka flash inasema. Ukipeleka kwenye redio inaongea. Ukifanya hivi inaongea. Sabufa hiyo tangu asubuhi mpaka jioni. Mama anagombana na kijiko, anagombana na bakuli, anagombana na sahani, hey, mama wewe. Wanaume watakagi ya kelele. Kama kuna kitu wanaume hawapendi ni kelele. Mimi nakuambia ukweli. Hawa kina baba, wewe ukiongea maneno elfu ameongea moja. Ukiona kina baba wanachelewa kuja nyumbani na kuwahi kuondoka, wanaepuka kelele. Anatoka kazini saa 10, inabidi ajibanze mahali akute ile sabufa imelala. Kwa sababu hata ukiwahi tatizo, ukichelewa tatizo. Ukiwa unaambiwa kwa nini umewahi? Kuna kitu umedhania, kwa nini umewahi leo? Ukichelewa tena umechelewa wapi? Kwa sababu kwa heshima, ili kutunza heshima watoto wake, asigombezwe mbele ya watoto, anachelewa kuja. Wanaume wanaanguka ting barabarani kwa sababu hawana pa kulilia. Mimi nawaambia kina baba, ikiwezekana nendeni mlimani, nenda mahali ambapo huonekani, paki gari, lia. Lia, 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 aswa lia. Ukimaliza futa machozi. Sababu tunakufa kwa kweli. Tunanyamaza tu. Mambo yako sawa, hamna shida, yako sawa. Si sawa. Hakuna sawa hapo. Hali ni ngumu, hali ni tete. Na mama akishaona anaongea inaisha inatoka. Na machozi akilia yanatoka. Lakini mwanaume machozi yanaingia wapi? Ndani. Unajiuliza mbona wajane ni wengi, wanaume wako wapi? Tathmini, unataka tathmini? Mke wa Nyerere yupo au hayupo? Mke wa Nyerere yupo au hayupo? Mke wa Magufuli yupo au hayupo? Na nani mwingine? Mke wa Mkapa yupo au hayupo? Na nani mwingine? Hiyo ni tathmini ya kule juu. Unaambia ukitaka kufanya utafiti, chukua sampling. Chukua wachache kama 10, tafuta, fanya utafiti. Wazee wapo. Wameguna, mpaka wamekufa na pressure na sukari ipo juu. Kwa sababu akiwaza nikienda nyumbani kelele, nitaiweza kweli? Nitaweza kweli? Nitavumilia kweli? Anabidi ajifiche, ajibanze mahali, atulie mahali. Kwa hiyo niseme tu kwamba hebu akina mama, chukueni leo iwasaidie. Mnaporudi nyumbani, wacheni kutoa maelezo, toeni majibu. Kuna tofauti ya kutoa majibu na nini? Na maelezo. Unaambiwa mama fulani, mtakula nini leo? Unaambia kwani tangali tunakulaga nini tangu siku zote? Hata usipoleta sasa, kwa hiyo leo umejiona ndio unaweza kutoa nini? Badala ya kujibu jibu unakula nini, unatoa maelezo mengi. Mwisho unamwambia ukitaka leta, ukitaka acha. Uliulizwa mnakula nini? Sema tunakula ugali au tunakula wali, si ndio? Si ndio jibu sahihi la swali? Lakini kabla hujajibiwa hapo, maswali yatakuwa, maneno yatakuwa mengi. Leo umeona, leo unataka utoe. Siku zingine unakuaga wapi? Uliendaga wapi siku zingine? Siku zingine hujuagi chochote. Na pambanaga mimi. Lakini jamani, kuna tofauti ya majibu na maelezo. Hebu ukitoka kwenye msiba katoe majibu baadaye mara maelezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katoe majibu. Kajibu ambalo unaulizwa, sio maelezo. Wakina baba hawa hawataki kelele. Mimi nakwambia ukweli, hawataki nini? Kelele. Kelele imezoofisha nyumba nyingi sana. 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 Sasa tu nikutie moyo baba yangu, kama ushakutana na sabufa yako pambana nayo. Maisha yaendelee. Jifunze kurelax hivyo hivyo. Hiyo sabufa yako tembea nayo hivyo hivyo. Kibadilisha mdundo badilisha nayo hivyo hivyo. Nenda nayo hivyo hivyo. Usije ukafa kwa pressure baba yangu.
Wapendwa, nazungumza kwa sababu ndoa ikipona, familia imepona. Ndoa ikipona, kanisa limepona. Ndoa ikipona, taifa limefanyaje? Ndoa ikipona, maisha yamepona. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana simu hapa? Simu. Nyosha simu. Nyosha simu yako. Nimekuruhusu chukua, lakini usipige. Nyosha simu yako. Wangapi wana simu? Nyosha simu yako. Mpaka kule mwisho, nyosha simu yako. Wewe ambaye una ndoa, una mke au na mume, chukua simu yako. Mwandikie mke wako, mume wako, mwambie, my dear, my carpet, nimekumisi my love. Mbona mmecheka sasa? Mwandikie, mwambie. Alafu ukishamwandikia, badilishaneni simu. Majibu utakayokutana nayo hapo utacheka ufe. Utaambia wewe, ulikuwa leo umekosea, una nini, kuna tatizo gani imekupata? Kwa sababu mwanaume hataamini kama ameitwa hivyo, kwa sababu hajawahi kuitwa hivyo. Huyu mama atasema, wewe unajua tu kuna kitu unataka, unasema unataka unipige wewe. Unafikiri nimevunja kikombe bado? Kwa sababu hajawahi kuitwa, hajawahi kuambiwa hivyo. My carpet, my lotion, my Yaani watu wanaendeshana kwenye ndoa kama makomando, si upite hivi, si uende hivi. Jamani, hakuna maisha mazuri kwenye ndoa kama kupendana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Furahianeni, ishini kwa furaha. Ndoa yenu iwe na furaha katika jina la Yesu. Sijasikia amina. Ndoa yenu iwe na furaha katika jina la Yesu. Kama kuna mahali panapaswa kuwa na furaha ni kwenye ndoa. Mimi nakwambia wale ambao mmeoa na kuolewa, ukiandika message ikienda kule, majibu yatakayerudi hapa utaambiwa kuna kitu kimekupata. Yaani kuna tatizo mahali. Kuna sana unataka kunipiga. Kuna kitu umeshaharibu huko ulipo. Kwa sababu hujawahi kuniita hivi. Au umekosea namba? Asante mama. Au umekosea, nilikuwa naenda pengine. Ilikuwa inaenda pengine kaja. Kwa sababu hajawahi kuitwa hivyo. Hajawahi kutamkiwa hilo neno tangu ameolewa. Aliishia tu wakati wa uchumba, akidanganya, akiambiwa kwamba nikinywa maji kwenye glasi na kuona, wakati ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa nzuri inachochewa na maneno matamu. Bwana Yesu asifiwe. Familia nzuri inachochewa na maneno matamu. Nimeongea upande wa kina mama. Na sio kina baba tu, sio wakali kule nyumbani kwa watoto, kwa familia. Unakuta baba anaingia, akiingia tu na watoto wanapita kama panya. Sha! Sha! Ana hata ukaribu na baba yake. Ukitaka ujue changamoto za watoto wako, jenga urafiki na wao. Kuogopwa sio dili. Wewe ukitaka kujifunza, ukienda nyumbani kama ni baba au ni mama, ukitaka kujua watoto wanakuogopa, kuna TV pale ndani, si ndio? Ukiingia nenda kagusa ile TV kama ina moto. Ikiwa ina moto maana yake walikuona wakazima saa hiyo hiyo. Wakala kona. Chui ameingia, simba ameingia. Wapendwa, nazungumza kwa habari ya familia. Familia zikipona, kanisa limepona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho, jambo la pili, jitahidi sana kuwa msaada kwa ajili ya wengine. Niwapongeze hao ndugu zetu waliotoka Dar es Salaam, wa kanisa na Costa mliokuja na magari. Mungu awabariki sana. Huo ndio undugu. Shughuli mzee Kaaya kule Dar es Salaam kuja na watu. Jamani, wale kuja kwenye ibada hii ya mazishi, mwambie jirani yako mtu ni watu. Mwambie mtu ni watu. Mshike mkono eti kwani si rafiki yako umekaa naye jirani hata kama mfahamiani mmekutana hapo. Si ameshakuwa rafiki yako sasa. Mwambie mtu ni watu. Hatujiwezi wenyewe. Tunahitaji watu. Tunahitaji watu pembeni yetu. Hakuna mtu anaweza kujiweza mwenyewe. Hapa Musa asingejiweza kama Miriam asingekuwepo. Daudi asingejiweza kama Jonathan asingekuwepo. Timotheo asingejiweza kama kusingekuwa na Paulo.
Wanafunzi wa Yesu, mitume, wasingeweza kama Gamalieli asingekuwepo. Kwa hiyo mtu ni watu. Kilichomsaidia Musa hapa ni Miriam. Alienda kukaa karibu na yeye. Akasema niangalie kitakachomtokea. Maana yake alijibu swali aliloshindwa kujibu Kaini kwa Abeli. Hakuna mtu anayejiweza peke yake. Narudia tena, hakuna mtu anayejiweza peke yake. Hata uwe na maisha mazuri kiasi gani, hata uwe na maisha ya kifahari kiasi gani, hata uwe na pesa kiasi gani, hakuna anayejiweza peke yake. Tunahitaji watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji watu. Hata kama umejenga nyumba yako ina geti mbili, ruhusu watu waingie katika jina la Yesu. Ruhusu majirani zako waje wakusalimie. Na unapotoka kazini, paki gari, tembelea majirani. Kawasalimie hao, hao ndo watu wako. Kuna mtu anasema mimi sina shida. Akishatoka kazini kwake anaingia na touch yake kule ndani, ni yeye na simu na hautajiweza. Iko siku utaanguka, simu haitakuinua. Wale ambao unawaona hawana thamani, wana thamani sana kwa ajili yako. Wale ambao unawadharau sio chochote, ni chochote mbele za Mungu na mbele yako katika jina la Yesu. Wale ambao unawaona sio kitu, ni kitu. Wale ambao huwahesabugi. Kuna watu wanakuwa na company ya watu wao tu, unajua sisi ni wenye uwezo tu, tunatembea wenye uwezo tu, sisi tunakuaga hivi tu. Nikwambie iko siku. Mimi nakwambia nimetoka Mirerani Mbuguni. Kuna watu walikuwa na mapesa ya mawe, baada ya kufilisika wakawakimbia. Sema amina. Walikuwa matajiri wenye pesa, wenye kila kitu, wenye marafiki na mabodyguard, lakini baada ya pesa kuisha walikimbiwa. Msamini mtu jinsi alivyo. Usimsamini mtu kwa ajili ya kitu. Vitu huwa vinaondoka, lakini Mungu hajawahi kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasemaga, huwa naongea hili neno hata kwenye utumishi wetu, kwenye uchungaji. Naambiaga wachungaji, usimuone mwinjilisti hafai. Wewe ni kwa sababu mwinjilisti yupo. Kwa hiyo mchungaji anamtegemea mwinjilisti. Watumishi wanategemeana. Hakuna anayejiweza peke yake. Mimi nikatoa mfano kule kwetu Mbuguni, usharika una mitaa 7 au 5, si ndio? Alafu ndio wewe mchungaji mwenyewe. Unaweza kuingiza ibada sehemu zote hizo kwa wakati mmoja? Sitakuwa muujiza huo? Maana yake unamtaka mwinjilisti. Na mwinjilisti na mchungaji wanataka wazee wa kanisa waweze kuwasaidia. Wazee wa kanisa wanahitaji jumuiya ziweze kuwasaidia. Tunahitajiana kila mtu na mwenzake. Jinsi alivyo ni wa thamani. Ai, hujanielewa. Mwambie jirani yako ni wa thamani sana. Mwangalie hapo usoni, mwambie ni wa thamani sana. Kuna mtu hata ashiki mkono jirani yake, amekaa wewe. Hiyo tabia kama ushiki jirani basi na maana salimia jirani yako. Tunaanzia hapa hapa. Kuna watu hawapagi watu mikono. Mikono yao ni very special, ni very special. Very special. Hata ikutoa mkono kabisa, yani unajua nini? Kama sio Miriam, Musa asingetoboa. Kama sio Miriam kukaa kwenye eneo, Musa asingetoboa. Na mimi nikuambie mahali hapa, wao waliokuja kwenye ibada hii ya mazishi, jinsi Mungu alivyomfanyia Musa akampa Miriam, akakupe mtu kwa ajili yako katika jina la Yesu. Akamwandae mtu kwa ajili yako kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo taasisi, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo familia, akamwandae mtu kwa ajili yako. Kama aliweza kumwandaa Miriam, akakuandalia mtu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati wengine watakuacha, Mungu ainue mtu kwa ajili yako. Hata wakati ambao wengine wataona thamani yako, Mungu ainue mtu kwa ajili yako. Wakati ambao watakugeuka wote wote, Mungu ainue mtu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini Mungu anaweza kufanya? Wangapi wanaamini Mungu anaweza kufanya? Hakuinulia mtu Bwana. Halo? Halo? Niongee na kina mama. Wakati ambao wengine wamekataa kushona sare na wewe, Mungu ainue mtu ashone sare na wewe kwa ajili ya Yesu.
Wacha nimshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya upendo wako. We Mungu ambaye ulimuinua Miriam kwa ajili ya Musa, watoto wako tuko mahali hapa, hatuwezi peke yetu. Ninaomba Bwana kaseme na baba aliyoko mahali hapa. Yamkini alikaa mbali na familia yake kama alivyokaa mbali huyu Mlawi, mama akachukua majukumu yote. Baba, Mungu wangu, sema na huyo baba, zungumza naye, bado hajachelewa, bado anaweza kurudi kwa ajili ya familia yake. Lakini wakina baba wale ambao wanatunza familia zao, Mungu awabariki. Naombea neema wasiache katika jina la Yesu. Naomba watunze wakina baba hao. Lakini Mungu nakuomba kwa ajili ya watoto wako hao, kama ulivyomuinua Miriam kwa ajili ya Musa, kamuinulie mtu kwa ajili yake. Kamuinulie mtu kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu mama aliyekata tamaa, aliona hawezi tena, aliyedharaulika, aliyekosa heshima. Kamuinulie mtu Bwana ambaye atamshika mkono na kumwambia bado safari inaendelea. Kamuinulie mtu kwenye biashara, kamuinulie mtu kwenye ofisi, kamuinulie mtu kwenye kazi, kamuinulie mtu ambaye Bwana atafanyika kuwa Miriam kwa ajili yake, ambaye Bwana atafanyika kuwa Jonathan kwa ajili yake, ambaye Bwana atafanyika kuwa Paulo kama kwa Timotheo kwa ajili yake. Mtu mmoja kamuinue kwa ajili yake. Inawezekana yuko mahali hapa anahitaji kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kamuinue mtu kwa ajili yake. Inawezekana kuna baba yuko hapa na mama yuko hapa, wamesomesha mtoto, wamekosa mtu wa kuwasaidia, kainue mtu kwa ajili ya huyo mtoto. Asante Yesu, bariki watoto wako hawa, wamejenga imani kwako, wanakuamini wewe. Usiwaache hata mmoja, ukawashike kwa neema yako iliyo kuu. Kama ulivyomsaidia Musa, ukawasaidie na wao. Kama ulivyomtunza Musa, ukamtengenezea kisafina cha kumwepusha na mauti, kawatengenezee kisafina. Kisafina kwa ajili ya biashara yao, kisafina kwa ajili ya kazi yao, kisafina kwa ajili ya afya zao, kisafina. Na kisafina cha leo ni Yesu Kristo. Safina ya leo ni Yesu mwenyewe. Akaingilie kati kwenye maisha yetu, akatubebe kwenye shida zetu, akatubebe kwenye maumivu yetu, akatubebe kwenye msiba wetu. Mungu nakusihi, fanyika faraja juu ya familia hii. Kamfariji baba, kamfariji watoto, kafariji wajukuu, kafariji na kila mmoja, kwa sababu Mungu unaweza. Uliye Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwamba wa
Mavuni mwako ziwe dawa ya dhambi kutakasa. Ongeza makofi kwa ajili ya Mungu wetu wa mbinguni. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa jinsi alivyotumia mtumishi wake kutulisha neno lake la uzima, hasa kutukumbusha wajibu wetu katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Basi tuombe. E Mungu Mwenyezi, umemfufua Kristo aliyekufa awe limbuko la wote waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai. Tukushukuru kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na matendo makuu ya kutuokoa. Uhimidiwe kwa kumkubali na huyu ndugu yetu Grace Msaki Kaaya katika ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako na mrithi wa uzima wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao hutujalia sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu. Hata huyu ndugu yetu tunamweka katika mikono yako yenye huruma na kukushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyoyapokea kutoka kwako. Tunaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, hasa tukimkumbuka mume wake, watoto na wengine wote katika familia hii. Bwana, Watulize kwa neno lako takatifu, uwasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Twakusihi hata kwa ajili ya sisi sote, uvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi ambayo hatuna mji udumuo. Utusaidie kuvumilia dhiki, taabu na huzuni maishani mwetu. Tutulizwe na neno lako ili tukae katika amani ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Utujalie imani iliyo imara na kufahamu kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Tukuomba kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele za uso wako. Umwandalie pamoja na sisi sote tufikie mwisho mwema. Utujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo tukilinda imani. Hivyo tuwe tayari kwa saa ya mwisho katika tumaini lililo hai, kwa kuingizwa na wewe katika maisha ya milele kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Si kazi ya mikono ileta wokovu.
Bibi yetu na mama yetu Grace Joseph Msaki Kaaya, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo tangu sasa na hata milele. Amen. Sasa twendeni kumzika huyu ndugu mpendwa wetu kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Nimwite mwanafamilia tusaidie kurudishia.
Njia yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Sioni haya kwa Bwana 427.
Wekeni chini kabisa Bwana. Wekeni chini kabisa. Endelea.
Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima.
Njooni kafurahini. Mpaka hapo. Eneo hili ni jipya kabisa, hapajawahi kuzikwa mtu, kwa hiyo ni wakati wa kupaweka wakfu. Kwa Ukurasa ule 466, vitabu vyetu vidogo. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Makaburi ya Kristo ni mahali pa kulala na kupumzikia tu wote wanaomwamini Bwana Yesu, hata kama watakuwa wamekufa, parapanda ile itakapolia, Mungu atawafufua kwa uweza wake jinsi alivyofufua Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba mtoa uzima, kwa pumzi yako umeumba nafsi hai, na kwa neno lako mtu anarudia mavumbi. Tunajinyenyekeza mbele yako tukitambua ya kuwa tumepatikana mauti kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini Bwana uliye mwingi wa rehema umemtuma mwanao mpendwa Yesu Kristo aliyeteswa akafa kwa ajili ya dhambi zetu, kisha akafuka na kuzivunja nguvu za shetani, mauti na kuzimu. Tusaidie Bwana, tuimarishe, tusishindwe na hofu kuhusu kifo, bali neno lako litupe faraja na matumaini. Tunapolaza mwili wa ndugu yetu huyu hapa, tujue kwamba utamfufua pamoja na wote wanaofariki katika Bwana kuurithi uzima wa milele. Nasi tuvutwe kusimama imara na kukuzalia matunda mema, tukingojea kwa matumaini siku ile ya mwisho utakapotuita kwako. Wote tuseme, Bwana tusaidie sisi sote. Amen. Amen. Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo na kwa mamlaka ya kanisa, naweka wakfu eneo hili pawe mahali pa kulaza miili ya wale watakaoitwa na Mungu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amani ya Bwana iwe hapa na kwa wote watakayezikwa hapa, mpaka hapo Mungu mwenye mamlaka yote, Bwana mwenye funguo za mauti na kuzimu, atakapowaita wote kwa uzima wa milele. Amen.
Fungu la tatu, sioni haya kwa Bwana. Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina, ataacha roho yangu wala kunika na msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima furaha daima, njooni mkafurahini papo. Hata
Anipe pahali tena.
Ukurasa wa 461, 461. Vitabu vipya ukurasa wa 461. 461. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nani nyote. Amen. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lililoonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana.
Tutashirikiana maneno yale yaliyokolezwa wino mweusi. Upandwa katika uharibifu,
Kufufuliwa katika kutoharibika,
upandwa katika aibu,
kufufuliwa katika fahari,
upandwa katika udhaifu,
kufufuliwa katika nguvu,
upandwa mwili wa asili.
kufufuliwa mwili wa roho,
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika.
nao wa kufa uvae kutokufa,
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa,
hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa,
mauti imemezwa kushinda.
Kuu wapi ewe mauti kushinda kwako?
U wapi ewe mauti uchungu wako?
Mungu na ashukuriwe.
Atupaye kushinda. Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mama yetu na bibi yetu mpendwa Grace Joseph Msaki Kaaya katika maisha haya, sisi tunaweka mwili wake ardhini. Grace, uliumbwa kwa udongo, narudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atafufua siku ya mwisho. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tukushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora. Nasi twajua ya kuwa hatuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti, kwa kufa kwa mwana wako Yesu Kristo na kumfufua. Umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Tukusihi uturumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tutazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye ushirika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu pasipo mwisho. Amen. Asante, niombe wale mafundi watuwekee tu, wafunike hapa kwanza, alafu tuweze kuweka mataji, alafu baadaye wataendelea na kusakafia.
Tembea kwa Petro kule upande wa chini.
Si tayari mchungaji?
Mume wa marehemu. Mume wa marehemu anafuata.
Saidieni baba.
Mume wa marehemu ile hapa. Watoto wa marehemu wote na wenzi wao, naomba mkae sehemu moja sasa, mweke shada lenu. Mr. na Mrs. Peneli, Mr. na Mrs. Anael, Mr. na Mrs. Gilead, Mr. na Mrs. Kanankira. Kisha kuwa karibu na mwenzi wako, pia nini nafasi tu.
Naomba tu ukija wala usiongee, nyamaza tu kimya, pokea taji. Sababu bado tuko ibadani.
Nimeishia kwa Mr. na Mrs. Kanankira, naendelea na nafasi ya Elia Mulika wifi Mama Joy. Nitaendelea na Ndeterewiwa Yonam, Catherine Yonam, ambapo anaweka Oningo. Alafu wazazi wa marehemu, kaka wa marehemu Lesi Lei. Kisikia nafasi ya jina lako, naomba unisaidie tu kuja. Wazazi, anayewakilisha wazazi wa marehemu.
Mtoto mkubwa wa huko alikozaliwa mke wa marehemu anaweza akawakilisha wazazi wa marehemu. Karibu kama yupo. Alafu naendelea na kaka zake marehemu Lesley, karibu. Dada wa marehemu Angelina. Angelina ameshapokea, yuko hapo. Wadogo wa marehemu wote shada moja. Wadogo zake marehemu. Mjomba wa marehemu. Baada ya wadogo zake marehemu atafata mjomba wa marehemu. Wadogo zake marehemu nimeona mmoja. Sawa. Wafate wajomba wa marehemu. Nafasi ya wajomba kama haina mtu, mashangazi wa marehemu, hata mwakilishi wa mashangazi. Wakati mama anatafakari kusogea, Loseriani Losijaki karibu. Yuko hapa mama. Ba mdogo wa marehemu Peter Msaki. Ba mdogo Peter Msaki. Mama mdogo wa marehemu, mama mdogo. Mama mdogo, nafasi yako imetambulika. Tuendelee na Mama Ludo Grace Kiwel. Alafu Mama Exaudi, mwakilishi wa Mama Exaudi. Mama Exaudi mwenyewe yupo, tumpe njia apenye hapo alipo gari. Nyuma ya Mama Exaudi watafata wakwe wa watoto wa marehemu, nikianza na wakwe wa Catherine. Wakwe wa Catherine, nyuma yao atafata, nyuma yake atafata wakwe wa Alice. Wakwe wa Alice, sogea mbele tu, mashada yako huko mbele kabisa. Wakwe wa Alice, mashada yapo huku karibu na kaburi. Alafu wakwe wa Shalom, alafu wakwe wa Mese. Naendelea kutiririka kwa ajili ya matumizi mazuri ya muda. Kwa hiyo ukisikia jina ukisita, mimi naendelea. Nimeishia kwa wakwe wa Mese na hapa naendelea na wajukuu. Wakwe wa watoto wa marehemu. Wakwe wa Jeni alikuwa namba 2 na nilitaja. Wakwe wa Catherine, wakwe wa Jeni, wakwe wa Alice, wakwe wa Shalom, wakwe wa Mese. Sasa niko kwenye nafasi ya wajukuu. Wajukuu wa bibi, sogeeni wote pamoja na shada lenu. Shada la bibi ili huku. Baada ya wajukuu atafata mzee wa boma. Wekeni tu vizuri wala msiruhusu wenge. Aya, mzee wa boma baada ya wajukuu, karibu. Mzee wa boma, mwenyekiti wa hii boma ya Yonam. Shada la serikali. Tunaye mheshimiwa diwani pamoja na mwenyekiti. Mashada naamini anatosha, wameweka tayari kwenye nafasi ya serikali. Sawa, naendelea na shada la jumuiya. Anakosali Jeni. Anakosali Jeni, karibu. Jumuiya Ina jina kabisa bila shaka. Stop over. Stop over, nafasi yao hiyo hapo. Chama Family, karibuni. Kundi la Chama Family mliopo hapa karibu na kaburi, karibuni mweke shada la kuwakilisha kundi la Chama Family. Wanakundi wa Chama Family CFG kwa hapo, karibuni mtusaidie kuweka kwenye nafasi ya shada la Chama Family. Baada ya hapo, rafiki wa karibu sana na marehemu mama yetu, rafiki wa mama, jina lake hatunalo hapa, lakini nafasi yake kama rafiki imetambulika. Kwa hiyo naendelea na nafasi ya jirani wa hapa Dominiki Ngiriki, wakati rafiki anatafakari kusogea. Jirani kutoka Dar es Salaam alipokuwa anaishi mama yetu, ameshatoa tayari. Dominiki kama bado, mimi naendelea na jumuiya ya Safina. Jumuiya ya Safina. KKKT usharika wa Kiluvya baada ya jumuiya ya Safina. Agape Wanawake KKKT Kiluvya. Fellowship KKKT Kiluvya. Fellowship. Tabita Group. Shada lililokosa nafasi ni la wazazi wa marehemu ambalo limeandikwa mkwe. Waliopo tu hata watoto wa wadogo zake marehemu, wekeni hawa huko ili hiyo nafasi isibaki wazi. Baba mchungaji, orodha ya mashada niliyoandikiwa hapa nimetamatisha. Naamini imetenda haki kwa hawa walioandikwa hapa. Asante.
405 mbele ninaendelea fungu moja. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi huu yasikie, e Bwana unipandishe Bwana, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote Bwana, e Bwana unipandishe.
Tutulie tupokee baraka. Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa kamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu limpendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Amen. Bwana kubariki na kukulinda. Bwana kuangazia uso wake na kufadhili. Bwana uso wake na kukupa amani yake. Katika jina la Mungu Baba Na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Poleni sana wapendwa. Tutarudi pale, wale wenye maua mkononi watakuja kuweka, wengine tutarudi pale kwa ajili ya utaratibu mwingine wa kuanua tanga.
Na uniinue kwa imani, nisimame, nipande nisifungwe na dunia asumbua po shetani, natazami ya mbinguni, nitafika na imani. E Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Yenye utulivu na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunachukua tena nafasi ili tuweze kuanua matanga, mchungaji aweze kutuongozea ibada hiyo. Kwa hiyo mchungaji, karibu sana.
Mwamba wangu wa kale, kwako nitajificha, majina damu yako toka mbavuni mwako, ziwe dawa ya dhambi kutaka samio. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tumeshasikia mahubiri yamesema na mioyo yetu, na Mungu ametusemesha na kutukumbusha wajibu wetu sisi kama Wakristo tuwapo hapa duniani. Kwa nitasoma tu neno alafu nitaongea machache, tutaanua tanga la bibi yetu na mama yetu mpendwa. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 45 mstari wa 24 unasema, kitabu cha Mwanzo mlango wa 45 mstari wa 24, nami nisome katika jina la Yesu. Akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia msigombane njiani. Niongee na familia ya dada zangu hapa. Mama sasa hayupo, mna baba, na baraka zenu zinapatikana kwa wazazi. Ninawaomba, huyu baba sasa anahitaji kuangaliwa. Wakati huu wa uzee ndipo mahali pa kuchuma baraka. Ninawaomba sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni dada zangu, kwao nawaomba sana. Na mimi ni kaka haya. Kwao nawaomba sana. Hapa ndipo baraka zilipo. Mama ameshaondoka, lakini msifanye mzee akaumia akatokwa na chozi lolote la kumkumbuka mke wake. Atamkumbuka sawa kibinadamu, lakini asimkumbuke kwa hali ya huzuni. Kama mlikuwa mnaenda wakati mama yupo, sasa hivi muende mara mbili. Kama mlikuwa mkipiga simu kwa mama wakati yupo, mpige tena zaidi ya hapo. Najua sasa inawezekana kwa ajili ya utafutaji wa mali wa maisha, inawezekana mko pamoja kwa ajili ya kukimbizana na maisha, lakini kumbukeni baraka zenu ziko mahali hapa. Naomba muangalieni huyu baba. Kuna baraka ambazo huwezi kupata popote pale nje ya wazazi. Yaani uende na uende. Uende si na sasa hivi kuna vituo vya maombi kila mahali. Kuna kumbi za maombi kila mahali. Kuna mikutano ya maombi kila mahali na kanisani kila mahali. Mwende popote pale, lakini kuna baraka ambazo hamwezi kuzipata nje ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawaomba dada zangu na watoto wenu wajukuu, muangalieni huyu babu. Hapa ndipo pa kuchuma baraka. Muangalieni, mtunzeni, lakini wacheni neno hili la mtumishi wa Mungu Mzee Yakobo Yusufu akiwaaga ndugu zake, akawaambia neno hili, msigombane njiani. Mama hayupo, kuna dada mkubwa mpaka mdogo na mpo watano, msigombane njiani. Msigombane njiani. Hapa duniani tupo njiani.
Hapa duniani tukiwa na pumzi tuko wapi? Njiani. Msigombane njiani. Kila mmoja amuone mwenzake ni wa thamani. Yeye ndo ndugu. Shikamaneni, saidianeni, itaneni, ombeni pamoja, mtakeni Mungu pamoja. Kwa kupitia hivyo mtaziona baraka za Mungu. Narudia tena, msigombane na asitokee wa kuwagombanisha katika jina la Yesu. Ishu sio kugombana tu, asitokee wa kuwagombanisha kwamba ndugu yako yuko hivi, ndugu yako yuko hivi, useme na mimi sitaenda kwake, sitaenda kumwangalia baba. Msigombane njiani. Neno hili liwafae, liwajenge, liwasaidie. Narudia tena, msigombane njiani. Amen. Karibu mwinjilisti kwa ajili ya sala.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu, tuna kila sababu ya kusema ni asante kwa wakati na majira kama haya. Asante kwa neema yako iliyokuwa pamoja na sisi tokea asubuhi hata sasa. Asante kwa neno lako la uzima lililoendelea kupita katikati ya maisha yetu, e Bwana. Pokea sifa na heshima zote Mungu, zifike mahali pako pa juu palipoinuka. E Bwana, tunazidi kuiweka familia hii ya kwa Kaaya mikononi mwako e Bwana. Naomba ukazidi kuwaimarisha, naomba wazidi kuwa faraja yao e Bwana. Fanyika faraja katikati ya maisha yao e Mungu. Ninajua sisi sote tutaondoka mahali hapa e Bwana, lakini wewe Mungu hutaondoka mahali hapa. Wewe utaendelea kufanyika faraja katikati ya maisha yao Mwokozi. E Bwana, ninazidi hata kuweka familia zote na ndugu wote watakaotoka mahali hapa kuanza safari nyingine ya kuelekea kule Dar es Salaam. Ninaomba uso wako uende pamoja nao. Tangulia mbele yao e Bwana, hasa tukienda kinyume na mikosi yote ya ule adui movu katikati ya safari ile e Bwana. Na sisi sote tutakawe kubaki mahali hapa e Bwana, endelea kuwa pamoja nasi Yesu. Wapo ambao tutatembea kwa miguu, neema yako Yesu iendelee kutembea pamoja nasi e Bwana. Tunaomba haya machache Mungu, tukiamini katika familia hii na katika boma hili e Bwana, utaendelea kuwaonekania siku zote za maisha yao. Tunaomba haya kwa utukufu wa jina lako, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Basi kwa wimbo, kwa neno na kwa sala, tangaze kuondoa matanga ya bibi yetu na mama yetu mpendwa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sala ambao walikuwa wamejifunika kwa ajili ya msiba, wazao kashusha kile kitambaa. Kwa tumeshaanua matanga ya bibi yetu. Nitambue uwepo wa mwinjilisti Beatrice kutoka kule Dayosisi Kaskazini Kati, pale alipo, tusalimie, ni mwanafamilia. Pole sana mwinjilisti. Basi baada ya hapo kuna rambirambi imetoka hapa. Kwa hiyo naomba familia nielekeze inaenda kwa nani? Kwa mzee. Basi mpe pole, kwa najua kwamba watakuja watu kwa ajili ya kupata chochote kitu atakapo Dar es Salaam au mahali hapa, basi uweze kuwasaidia kidogo kwa ajili ya faraja hii ya wapendwa waliotoa. Mungu akubariki sana baba. Ikano. Asante. Basi baada ya hapa nirudishe kwa MC. Nadhani MC ni salamu tulibakisha serikali tu.
Ba mchungaji, kwa ushirikiano ni mkaribishe askofu wa makanisa ya TAG Mchungaji Abel Lazaro uje utusalimie kidogo. Nimekuombea nafasi ya upendeleo kwenye hii ratiba kidogo. Abel Laiza. Basi kama hayupo tuendelee na nafasi ya dakika moja imeishia kunifikia tu, kwa hiyo na kuongezea sekunde 10.
Kwa kuwa mimi ni mhubiri, wacha niseme tu chache. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawasalimuni katika jina la Bwana. Imetugusa jambo hili tukaona kwamba tushiriki kwa pamoja kwa ajili ya kushiriki mazishi ya mama yetu mpendwa. Amen. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nasimama mbele yenu kwa niaba ya kikundi cha Tabita, kikundi ambacho kinatoa huduma kwa wahitaji. Katika huduma yetu ambayo tulikuwa tunaifanya, Mungu alivyo mwema alitugusisha mpaka tukafika Kiluvya, ambapo tuliweza kufanya kazi ya huduma na mama marehemu pamoja na Agape Group ambayo iko kule Kiluvya. Tukaunda jina moja ambalo ni Kimo, Kiluvya na Moshi. Hivyo tunafanya huduma pamoja kwa ajili ya kuangalia wahitaji na shughuli za kihuduma za kanisa. Tumepata habari za mwenzetu kutwaliwa, tulisikitika sana, lakini hatukuweza kufanya lolote ila Mungu kashatenda. Tumebaki kumwombea, na tungefika wengi, lakini kuna mwenzetu pia kwenye kikundi chetu amefiwa. Kwa hiyo wenzetu wamekwenda pamoja na mwenzetu aliyefiwa pia. Tumekuja wachache. Bwana Yesu asifiwe. Naona nimeambiwa basi na iwe basi kwa sababu mchungaji kazungumza. Amen. Poleni sana wapendwa, lakini tunawaachia kitabu cha Isaya 41 na ule mstari wa 10. Baba ikikuimarishe. Baba amekushika na mikono yake iliyo mitakatifu, hakuna kitakachokugusa. Tunaomba tukuachie bahasha hii ambayo imetoka kwa kikundi cha ambacho tulikuwa tunafanya pamoja na mama. Ulikuwa unatuona mara kwa mara Kiluvya. Amen. Asante sana.
Asante sana. Kwenye hizi salamu bahasha ni muhimu mno. Basi ni mwalike mwinjilisti Jackson Sindini naye atusalimie angalau sekunde 5 tu.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji, tunashukuru kwa ibada nzuri. Tumeungana na ninyi na familia na umati huu mkubwa kwa ajili ya msiba huu mkubwa wa bibi yetu. Nimefuatana na familia ambao wako mbele yenu. Sisi ni sehemu ile familia, na ndio maana umeona tuko tumenyamaza kimya. Tunahitaji kusema, lakini tumenyamaza kimya kwa sababu tulikuwa tunalia pamoja. Tunakushukuru kwa neno zuri ambalo limetugusa Baba, kwamba tuingie kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeungana na familia na ninyi nyote na kanisa zima na katika usharika huu na dayosisi hii. Haleluya kanisa. Tunasema Mungu atie moyo, na Mungu atie moyo, Mungu awasimamishe familia, Mungu awaimarishe. Tunasema poleni sana. Asante sana bibi, bibi poleni sana. Poleni sana. Tuko na ninyi. Kanisa, usharika wetu wa Salei. Usharika wetu wa Salei haijawaacha, iko pamoja na ninyi. Asante sana. Mungu atie moyo. Asante sana. Asante mchungaji. Asante sana. Samahani. Asante kwa ibada nzuri. Shukrani.
Basha. Haya. Nikaribishe salamu za serikali. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Mpendwa sana mchungaji kiongozi, watumishi wa Mungu, mpendwa sana mume wa marehemu, watoto wake wapendwa, ndugu, jamaa na marafiki, lakini zaidi sana wale waliotoka mbali na karibu, hususan wale wa Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amewasafirisha, amewafikisha salama kwetu, lakini tunamshukuru Mungu pia kwa matendo ambayo yametendeka hapa. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya neno la mahubiri na neno la faraja ambalo tumelipokea. Na mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kuleta neno la pole tu kwa familia, tukiendelea kumkumbuka mama yetu, tukiendelea kumwombea ili pale alipo Mungu akampumzisha mahali salama. Baba, tunakupa pole sana, Mungu aendelee kuimarisha, lakini familia yote pia ya mzee Kaaya tunaombea kwa Mungu, Mungu akaendelee kuwajaza ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, niseme tena poleni na poleni sana, na mtakaporudi kule majumbani kwenu, hasa wale wa mbali, tufikisheni salamu zetu za upendo. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa kwenye kujadili kidogo hapa kwa sababu ya mara mbili kwamba kuna Dar es Salaam, kuna na hapa nyumbani, na kwamba baba anarudi Dar es Salaam ili atokee kule kanisani. Sawa sawa, eh? Sasa tukaona kwamba tuwe na tarehe moja ambayo wakitoka kule na huku tunatoka. Kwa hiyo tumepanga tarehe 19, si ndio eh? Naam. Tarehe 19 eh? Okay, mchungaji amesema kwa sababu baba atakuwa hajaondoka tarehe 12 tunatokea huku. Yaani tunaenda kanisani huku, tunamsindikiza kanisani. Alafu tukishamaliza akirudi Dar es Salaam, wale wa Dar es Salaam nao wanamsindikiza vikao. Bwana asifiwe. Nafikiri tumeelewana eh? Basi asante kama tumeelewana, punga na mai. Basi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu. Namba moja, Mungu. Ibada ni ya saa 4. Ibada tunakuwa na ibada mbili nguruma. Kwa hiyo ibada itakayoingia ya kutoka kwa hii familia ni ibada ya saa 4. Nafikiri tumeshaelewana. Basi nichukue tena nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa wema wake katikati yetu. Mungu ametutendea mema hadi mpaka tumefika mahali hapa. Tangu wakati wa msiba, maandalizi mpaka msiba tumemaliza, ni nguvu ya Mungu. Ni Mungu amekuwa pamoja nasi akituwezesha. Kwa hiyo tumefika hitimisho kwamba tumeshafanya mazishi. Nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa jinsi ambavyo hamjatuacha wenyewe. Mmemsaidia, mmetutia moyo, mmekuwa pamoja na mzee, hajaona huzuni hata kama angepata shida zaidi, lakini kutokana na nyie, joto la watu wote, kila mtu ambaye amehusika kwa namba moja au nyingine, basi tunasema asante sana kwamba umetuwezesha kufikia mwisho mwema huu. Kizuri unachokiona kimefanyika ni kwa sababu wewe ambaye umekuwa mshiriki. Tunachukua nafasi sana kusema asante, na mtakaporudi Mungu awajalie kwenda kwa amani, mkafike nyumbani salama, lakini mpeleke salamu zetu kwamba Mungu awabariki sana. Nichukue tena nafasi kwamba katika familia hii tumeandaa chochote kwa ajili ya miili hii. Tumeshakula kiroho, lakini sasa miili yetu nayo inahitaji tena kutunzwa. Tumeandalia chakula. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote mkaribie ili tushiriki pamoja. Basi Mungu awabariki sana. Asante sana. Karibu.